Nadhani tufike pahala tuone kwamba hii ni kazi ya serikali, na mimi nitaendelea kuja tena pamoja na wenzangu, lakini wahakikishie, msipoendelea kufanya tunavyotaka, hii kazi mkimaliza, nadhani kazi hii itakuwa ndio ya mwisho kwa Zanzibar katika kipindi cha awamu ya Dr. Hussein Mwinyi. Tuelewane kwenye eneo hili. Kandarasi, hili jambo halijaturidhisha, na sisi hatutakuja kila siku kuunguza mafuta na wakuu wa wilaya, wakuu wa mikoa na mawaziri kuja hapa kuwaangalia nyie, kuwabembeleza. Hii itakuwa mwisho. Kwa hiyo tunataka nikirudi tena hapa tuhakikishe kwamba kazi imefanyika vizuri, na nisingependa kusikia haya malalamiko ambayo hayana sababu. Tumetoa fedha za kutosha, mfanye kazi. Otherwise kama mpata kazi hiyo mkachukua magorofa 8 na mkapewa, nyinyi lazima mlionyesha kwamba mna uwezo, lakini sasa uwezo wenu hauonekani. Kwa hiyo mimi nadhani msitufikirishe kwamba tuwe tunajuta kukupeni kazi nyingine. Hii kazi nadhani mngefanya vizuri, halafu tukawatizama kwa utaratibu mwingine. Lakini kwa hali hii mimi sishawishiki. Sishawishiki. Na Mheshimiwa Waziri, Katibu Mkuu, wewe ndio unashughulika na mambo ya wataalamu wako wa tendo. Waangalieni watu kama hawa. Kwa kweli sidhani kama kuna tija na nchi yetu kwenye utaratibu kama huu. Kwa hiyo mnapohamia hapa, hakikisheni mnaendelea kutunza usafi, lakini na hadhi ya jengo hili. Hili litakufaini nyinyi, litawafaa ndugu zetu wengine watakaokuja na watoto wetu wengine. Msije mkaingia hapo tena ikawa ndio ubao ndio huo, unachukua pale unaandika kwenye ukuta. Nadhani walimu wale matrons watasimamia vizuri ili jengo liendelee kubaki kwenye kiwango kilichokusudiwa. Na kama kuna changamoto zozote, Katibu Mkuu, ambazo hazijakamilishwa, mambo ya maji na vitu vingine vidogo vidogo, lakini nimeona kila kitu kipo sawa, hakikisheni mnakamilisha siku ya Jumapili. Vijana hawa nataka wahamie kwenye jengo lao kwa salama na amani, kwa utulivu mkubwa.
Sisi kama wizara ni kuhakikishie tutaendelea kusimamia ubora, tutaendelea kukamilisha majengo haya na mengine, na pia tutaendelea kuwasimamia walimu ili waweze kutoa elimu iliyo bora. Wizara tumenunua vitanda vingi kwa hostel zote za Unguja na Pemba. Tumenunua kompyuta nyingi kwa skuli za Unguja na Pemba. Tumenunua projekta zaidi ya 400 kwa skuli zote za Unguja na Pemba. Nikuhakikishie mzigo tayari tumeshaupata na muda sio mrefu tutazigawa kwa skuli mbalimbali.
Mabati, mbao za kuezekea, misumari, simenti na kokoto sasa zote zimezunguka ile eneo na mchanga. Kwa kuanzia hapa tutegemee head office haijawahi kunisupport kama kipindi hiki, kama sasa hivi wamenipa material ya kumaliza karibia mradi wote, vitu vidogo vidogo. Serikali ikinisaidia tena kunilipa certificate inayofuata kwa ajili ya kulipa labor, itakuwa non stop, tutegemea mwezi.
Usisahau kusubscribe, like na kucomment.